Tuianze ibada hii tukilitaja jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaongozwa na Zaburi ya 118 mstari wa 17 hata ule wa 23. Zaburi ya 118. Nitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Mstari wa 23 kwa pamoja. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Amen. Tukae. Tukamsifu Mungu wetu kwa kuimba wimbo namba 101. Namba 101, moyo wangu amka hima.
Vitabu vyetu vipya ukurasa wa 250, vitabu vikubwa ukurasa wa 331. Tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungulie mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche.
Jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Ungamo lile la kwanza.
Mungu mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani. Kwa ajili ya Kristo Mungu ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika tusimame.
Pia msamaha wa dhambi, antifoni na Zaburi, vitabu vipya ukurasa 288, vitabu vikubwa ukurasa 389. Vitabu vipya ukurasa 288, vitabu vikubwa ukurasa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya.
Naomba tukae. Nakaribisha kwaya ya Uamsho tupe wimbo. Karibuni.
Yu hai, yu hai, yu hai wa milele. Yesu wangu yu hai, yu hai wa milele. Yu hai, yu hai, yu hai wa milele. Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai. Yu hai, yu hai, yu hai wa milele. Yesu wangu yu hai, yu hai wa milele. Yu hai, yu hai, yu hai wa milele. Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing loudly, hallelujah, my Jesus is alive forevermore. Sing loudly, hallelujah, my Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing loudly, hallelujah, my Jesus is alive forevermore. Sing loudly, hallelujah, my Jesus is alive. You high, you high, you high wa milele. Yesu wangu you high, you high wa milele. You high, you high, you high wa milele. Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai wa milele. Imbeni, haleluya, Yesu wangu yu hai.
Simame tusikilize somo letu la pili kama tunavyolipata waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama Hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu iliyokuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama si mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa kutuangazia katika njia zetu zote. Tuimbe kwa pamoja, haleluya. Tunaomba imani ya Kikristo tutakiri wakati wa ubatizo. Naomba tukae. Nakaribisha kwaya ya Uamsho tusikilize matangazo.
Kaburini alikolazwa Yesu, utukufu wa Mungu ni ajabu ya kuonekana juu. Yesu amefufuka. Kaburini alikolazwa Yesu, utukufu wa Mungu ni ajabu ya kuonekana juu. Yesu amefufuka. Kaburini, oh kaburini, asubuhi na mapema, kaburini, Maria alikwenda kaburini ili amuone kaburini alikolazwa Yesu kaburini, oh kaburini, oh kaburini. Uzima tunao wa milele na milele, milele na milele. Uzima tunao wa milele na milele, milele na milele. Bwana wetu, Bwana wangu Yesu, leo amefufuka, leo amefufuka. Bwana wetu, Bwana wangu Yesu, leo amefufuka. Mataifa shangilia Bwana, leo amefufuka. Oh, kaburini, oh, kaburini, asubuhi na mapema, kaburini, Maria alikwenda kaburini, ili amuone kaburini, alikolazwa Yesu kaburini, oh, kaburini, oh, kaburini. Uzima tunao wa milele na milele, milele na milele. Uzima tunao wa milele na milele, Uzima tunao wa milele na milele, milele na milele. Uzima tunao wa milele na milele, milele na milele.
Kristo amefufuka. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye kwa neema yake kipekee ametupa tena kuona sikukuu hii, sikukuu ya kuadhimisha ushindi ambao Kristo aliutangaza pale alipokufa na kufufuka kwa ajili ya ulimwengu wote. Niwakaribishe ninyi wote katika ibada hii ili kwa pamoja tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Na inawezekana katikati yetu wakawepo wageni au ndugu zetu hapa hapa, lakini walikuwa safarini fika kwa ajili ya sikukuu hii. Basi nichukue nafasi kuwakaribisha wageni, na nitaomba pale mlipo muweze kusimama ili tuweze kuwapokea. Asanteni, tuwapokee kwa mazito matatu. Karibu. Basi wapendwa, kama tulivyosikia kwenye matangazo, katika ibada hii tutakuwa na huduma ya ubatizo mtakatifu, na nitaomba sasa utaingia kwenye huduma hiyo tukiimba fungu moja la wimbo namba 167, ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Tunapoanza wimbo huo, nitaomba wale wazazi na wadhamini wenye watoto wanaobatizwa na waliopo kundini watafika hapa mbele. Wale wazazi na wadhamini waliopo kundini waleta wale watoto wanaobatizwa, tukiimba fungu hilo moja 167. Ni toleo jipya na toleo lililotangulia ukurasa 485, 363 kwa 485. Nafanya huduma ya ubatizo mtakatifu kwa watoto hawa tukilitaja jina la Mungu Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia ya ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikiria ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambao watoto hawa watabatizwa kwayo. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo mnavyoamini, niombe pamoja na usharika mzima tusimame ili tukiri imani. Mwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa wazazi, Baba, ni Mungu kutoka Mungu, ni nuru kutoka Mungu, ni Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa wazazi, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo Maandiko Matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kristo na ulimwengu wote la mitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Natazamia ufufuo wa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Asanteni washarika, mkae. Naendelea sasa ukurasa ule wa 364. Imani hii kwa msaada wa Mungu mtaishi Kristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao, kama ndivyo wazazi na wadhamini mlivyo mkisema ndivyo mtakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Nawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Kama ndivyo, niombe sasa mseme ile ahadi ya ubatizo. Namkataa. Asanteni. Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa, kama ndivyo mlivyo tena mkisema kwa msaada wa Mungu mtakuwa. Wapendwa washarika, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika usharika wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo, kama ndivyo usharika mzima tujibu tukisema, kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto wa Yordani akawa mmoja na sisi wenye dhambi, tufunulia utu wetu wa kweli aonekane, twakusihi. Waombea watoto hawa, wape uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele. Kwa rehema yako twakusihi. Sasa mwalete.
Na kwanza katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo amempokea katika kundi lake na amemtilia alama msalaba hapo usoni na kifuani. Kwa alama hiyo kukumbuka ushindi wa Kristo, Kristo na haya kuikiri maana Kristo alisulubiwa kwa ajili yako. Wewe mtumishi na shahidi wa Mwokozi kwa mpaka kufa. Bwana mpe mtoto wako Roho Mtakatifu, imarishe ili awe wako daima. Amen. Victoria nakubatiza katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Victoria, Yesu Kristo amempokea katika kundi lake, nami namtilia alama msalaba hapa usoni na kifuani. Toa alama hii ukumbuke ushindi wake Kristo, ili usione haya kuikiri maana Kristo alisulubiwa kwa ajili yako. Wewe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa. Bwana mpe mtoto wako Roho Mtakatifu, imarishe ili awe wako daima. Amen. Tumshukuru Mungu. Tunakushukuru kwa moyo, ee Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde, uwasaidie waweze kuyashika adhima yako waliopewa leo na kudumu nayo. Nuru lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu, mwishoni wape fungu lao mbinguni uliloahidi pamoja na watakatifu wote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Niombe washarika kwa pamoja tuseme maneno yale yanayofuata. Mungu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusiipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii kwa neno lako la uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi kwa wakati huu taomba wale wazazi wenye ndoa, baba na mama pamoja na mtoto watabaki, wengine mnaweza mkarudi. Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi unazotutendea sisi kila siku. Tunakushukuru kwa kuwatunza na kuwasaidia hawa wazazi katika saa za kuona uchungu na mahangaiko. Hata kwa ulinzi wako umewajalia ukawapa mtoto huyu na kumweka mikononi mwao salama. Na leo kwa njia ya ubatizo amepokelewa kuwa katika kundi lako na mrithi wa uzima wa milele. Ee Baba Mungu, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya usharika kutukuza na kushukuru kwa ajili ya huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakuomba uwasikie. Amen. Niombe wazazi mseme maneno mbili tatu, muonekane tena wale wadhamini yale maneno. Wazazi, mtukuze Bwana.
Mtukuze Bwana roho yangu, na vyote vilivyo ndani yangu vilitukuze jina lake takatifu. Mtukuze Bwana roho yangu, msisahau yale yote Bwana aliyonitendea. Ee Bwana, unisikie kuomba kwangu.
Asanteni. Naomba mpige sasa magoti. Mungu, tunakuomba walinde wazazi na mtoto wao, wawe na nguvu za kimwili na za kiroho, wajaze wazazi Roho Mtakatifu wako, wapate kumlea mtoto wao kwa upendo, ili akujue wewe Mungu, akutii, awe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Mungu mwenye enzi yote na mwenye rehema, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu awabariki na kuwalinda. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Wapendwa, leo ni siku kama nilivyokwisha kutangaza ya mashangilio, ni siku ya furaha mno, siku ambayo kwa kweli ndipo tunapouona ushindi wetu kwa Kristo aliyekufa na kufufuka. Na kwa sababu ya upekee wa siku hii, nitaomba kwa wakati sasa washirika wote tutasimama ili tumshangilie Bwana kwa kuimba wimbo namba 117, Yesu amefufuka. Yesu amefufuka, tuimbe wote kwa pamoja.
Na wimbo huu utatuingiza pia kwenye ujumbe, kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Aya, aya, Shetani, Shetani, aya, aya, Yesu, Yesu, aya, aya, amani, amani, aya, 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 Bwana, Bwana, aya, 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 sasa, sasa, aya, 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 sisi, sisi, ili, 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 siku, siku, kweli tu, kweli, kweli tu, kweli tu, kweli tu, sura ya 16 mstari wa kwanza hata ule wa 8. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa kwanza hata ule wa 8. Nisome neno hili katika jina la Bwana. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo Na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Amen. Tuombe. Mwaminifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, watoto wako tunakuja mbele zako jinsi tulivyo. Tunakushukuru Mungu wa amani kutujalia neema ya kuiona siku hii ya leo na tukaingia nyumbani mwako. Baba uliye ushindi wetu, sema nasi kupitia neno lako la uzima, tukazidi kufahamu wewe na nguvu zako. Anza pamoja nasi Baba na umalize nasi. Yesu Kristo, sikia kuomba kwetu. Amen. Niombe tukae. Sikukuu ya Pasaka, yatupasa kujiuliza, hivi Pasaka ni nini? Na kwa nini Wakristo wa leo tusherehekee Pasaka? Wana wa Israeli waliadhimisha Pasaka kama tendo la kukumbuka ukombozi wao kutoka katika utumwa ule wa Misri. Sisi Wakristo wa leo tunaposherehekea Pasaka tunakumbuka ukombozi ambao Yesu Kristo alitupatia kutoka katika utumwa wa dhambi. Kristo akafa, Kristo akatangaza ushindi kwa kufufuka. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka tunatangaza ushindi huu mkubwa wa Kristo aliyekufa na kufufuka, kwamba yu hai hata leo. Ndugu zangu wapendwa, kufufuka kwake Yesu Kristo, hilo ndilo tumaini letu. Kama Kristo asingefufuka, ingekuwa mwisho wa Ukristo. Kama Kristo asingefufuka, imani yetu katika yeye ingekuwa ni bure, na hata hao au wale waliolala katika Kristo wangekuwa wamepotea, kwa sababu walimwamini Kristo aliyekufa na akabaki kaburini. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni kuhubiri au ni kuendelea kupata wajibu wa kushuhudia kazi hii ya kuhubiri na ushuhuda usiokoma, kwamba kama Kristo huyu asijafufuka, kwa maneno mengine kuhubiri kusingekuwepo, hata kuendelea kumshuhudia tusingeendelea kufanya hivyo, kwa sababu tunamhubirije au tunamshuhudiaje Kristo ambaye alibaki kaburini? Lakini maandiko yanatuambia Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu ambacho nikisoma katika Injili hii ya Marko, tunaona wanawake waliokuwa wamejawa na upendo mwingi. Hawa wanafuata pia desturi zao za Kiyahudi, wanakwenda kaburini alfajiri na mapema, huku wakiwa tayari wameshanunua manukato na wamebeba kwenda kupaka mwili wa Yesu. Lakini wanapokwenda wanajiuliza maswali mbalimbali, na kubwa lilikuwa ni juu ya jiwe lililowekwa mlangoni, kwamba ni nani atakayetuondolea lile jiwe, kwa sababu walikuwepo alipouawa na hata alipowekwa kaburini wakashuhudia lile jiwe. Sasa wanakwenda, wanapojiangalia wao kama wao, wanajiona kwamba hawana nguvu Za kuliondoa lile jiwe. Kwa hiyo wanajawa na maswali, wanajawa na hofu. Wanapofika, neno linatuambia kwamba wanamkuta kijana, na injili nyingine zinasema walimkuta malaika aliyevaa vazi jeupe. Huyu anawaambia, mnamtafuta Yesu Nazareti, hayupo hapa, amefufuka. Hilo ni tangazo kutoka malaika kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hii ni habari njema, na habari njema wanawake wakawa wa kwanza kuipokea ya Kristo aliyefufuka. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha sikukuu hii leo na tunapokutana na neno hili, yatupasa kujifunza kuwa Yesu Kristo yu hai milele na milele. Yu hai hata leo. Yeye ni mshindi, ni ushindi wetu, na uhai wake tunauona hata leo tunapofanya huduma mbalimbali, tunapoomba, tunauona ushindi wake Kristo. Tunamuona Kristo akijibu, tunamuona Kristo akitushindia. Wapendwa, ninyi mtakuwa mashahidi. Ni mara nyingi tumeingia kwenye maombi na hata wakati mwingine kutana na nguvu za giza, hasa pale ambapo watu wanaombewa na tunaona kwamba mapepo yanalipuka. Mapepo haya yanapolipuka si kwa sababu ya jina la yule ambaye anaomba, ila ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo linalotajwa. Mapepo yanalipuka, mapepo yanatoweka kwa sababu ya jina la Kristo ambalo limetajwa. Ukitaka uone kwamba jina hili lina nguvu namna gani, labda uende ukakutane na hali kama hiyo ya kuombea mapepo, utumie jina lako, uombe kwa jina lako, ukemee mapepo kwa jina lako, uone kama mapepo hayo yatatoka. Wapendwa, Yesu yu hai, usio na mashaka tena, na hata tusimtafute Yesu aliye hai katika wafu. Jambo la pili, huyu Yesu aliyefufuka ana uwezo wa kutuondolea magumu mbalimbali katika maisha yetu. Lile jiwe lilikuwa ni gumu mojawapo katika maisha au katika mawazo ya wale na mama. Sasa jiwe lile likaondolewa kwa uweza wa Mungu. Jiwe lile halikuondolewa ili Yesu atoke. Kwa maneno mengine, lile jiwe lisingeweza kumzuia Yesu mshindi kaburini, bali jiwe lile liliondolewa ili wale akina mama wanaofika pale waweze kuangalia kaburini na kushuhudia na kuona kwa wazi kwamba kaburi liko tupu, aliyekuwepo hayupo. Na si wanawake hawa tu, hata wengine waliofuata baadaye wakafika na kuona kwamba kaburi liko tupu. Wangefika wakaambiwa kwamba Yesu amefufuka, lakini wanaona kwamba kaburi liko mlangoni na limeziba kabisa mlango wa kaburi. Yawezekana wangejawa na mashaka, wangepata wasiwasi kwamba labda unatudanganya, tungetamani kuona ndani. Na wamefika pale, wasiwasi hakuna, si uongo, jiwe kubwa lililokuwa gumu limeondolewa. Wapendwa, huyu Yesu Kristo ambaye ni mtenda maajabu, mwenye uwezo, anaondoa magumu mengi maishani mwetu. Yawezekana yapo mawe ya aina mbalimbali ambayo yamekuwa mzigo au kizuizi katika maisha yetu. Yeye tunapomtegemea yeye, tunapomwamini, ni hakika ataondoa haya yote na kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, wapo wenye wasiwasi na mashaka kwa habari yake Yesu Kristo, huyo aliyekuja duniani akafa na kufufuka. Na hao wenye mashaka wengine wanasema kwamba Kristo hakuwepo, na wengine wanasema alikuwepo lakini hakufa na kufufuka. Lakini tunapoangalia maandiko yanatushuhudia wazi kwamba Kristo alikuwepo na akafa na kufufuka. Na si maandiko tu, hata kwa vitu vingine mbalimbali vinatushuhudia hilo kwamba Kristo alikuwepo. Najua ni wazi huwezi kufufuka ambaye hujafa. Mtu atangaza kwamba amefufuka, huyo lazima atakuwa amekufa kwanza na ndipo afufuke. Jambo lingine, kwa habari ya kufufuka kwake Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe ni shahidi. Ni shahidi kwa sababu yeye alishatangaza, alishawaambia wanafunzi na wafuasi wake kabla Kwamba nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka. Kristo alishuhudia hilo. Na jambo kubwa ni kaburi lenyewe. Kitendo cha kaburi kuwa wazi ni ushahidi tosha kwamba Kristo aliyekuwepo hayupo, amekwenda wapi? Amefufuka. Na jambo lingine ni kwa habari ya kubadilika kwa siku ya ibada. Waliokuwa wamezoea Jumamosi siku ya Sabato kuwa Jumapili. Badiliko hili si jambo dogo, jambo kubwa. Kumbadilisha Myahudi toke kuabudu kule Jumamosi arudi kwenye Jumapili isingekuwa jambo rahisi. Badiliko limetokea kwa sababu ya ushindi ambao Kristo alitangaza kwa kufufuka siku ya kwanza ya juma, na ndiyo tukaanza kuabudu. Kuabudu siku ya Jumapili, siku ya ushindi na tena siku ya Bwana. Wapendwa, kufufuka kwa Yesu hakika ni ushindi dhidi ya mauti. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni kuonyesha kuwa kifo kwa Mkristo si mwisho wa maisha. Unajua ndio tupo tutakufa, lakini kifo si mwisho. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Kristo aliyefufuka. Pia kufufuka kwa Yesu Kristo ni mwanzo wa huduma ya kuhubiri. Wanawake wakaambiwa, enendeni mkawaambie wanafunzi wake. Na hapa Petro pia akatajwa kipekee, labda kwa sababu ya kumkana Yesu. Lakini wajibu mkubwa hapa wanaopewa ni wa kuhubiri Injili kwamba enendeni. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kufufuka, wajibu huu wanaopokea na kuishia kwa wale wanawake tu, ni wajibu ambao hata siku ya leo umepokea, kuenenda na kumtangaza Yesu Kristo, kuenenda na kuihubiri Injili. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni ushuhuda kuwa kazi ya ukombozi ilimalizika, na Mungu kwa kuikubali kazi hiyo akaitia muhuri kwa kumfufua Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, walivyotangulia kusema, jiwe lile kubwa halikuweza kumzuia. Na si jiwe tu, hata walinzi waliokuwa wamewekwa kaburini hawakuweza kumzuia. Mambo yakabadilika kwa sababu ya nguvu na uweza wa Mungu. Huyu mshindi tukimkaribisha maishani mwetu atafanya mambo yote kuwa mapya. Huyu mshindi aliyefufuka tukimkaribisha katika kazi zetu, tukamkaribisha katika huduma zetu, tukamkaribisha kwenye biashara, tukamkaribisha mashuleni, tukamkaribisha kwenye familia zetu, kwenye ndoa, ni hakika tutaona maajabu yake na uweza wake. Je, unamhitaji Kristo na nguvu zake? Ni wajibu wako basi umkaribishe ili aweze kuonekana akitenda katikati yako. Wanawake hao kama nilivyosema walikwenda kaburini kufuatana pia na mila na desturi zao. Kumbe nasi wa leo kuendeleza mila na desturi zile ambazo hazikinzani na Ukristo au hazipingani na imani yetu katika Kristo ni jambo ambalo la sawasawa kabisa. Wapendwa, Yesu huyu aliyefufuka ni dhahiri hawezi kufa tena. Tukimpokea tutashiriki uzima wake. Mtume Paulo akiandika kwa Wakolosai akasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu, Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi hii. Basi ndugu zangu wapendwa, mbegu hii ya ufufuko na uzima huu wa milele ambao tunaupata kwake Yesu Kristo, uzima ambao umekwisha kupandwa mioyoni mwetu, tuulinde, tuutunze daima, ili baada ya maisha haya tupate kushangilia katika uzima huo. Bwana alibariki neno hili sasa na hata milele. Amen. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, ametoka kaburini. Aya shangilia, aya shangilia, ametoka kaburini. Aya shangilia, aya shangilia, ametoka.
Mbalimbali kwa familia zilizotajwa, tunamshukuru Mungu na zimeomba pia kusomewa neno la Mungu na wimbo. Basi tutaimba wimbo ambao umeombwa wa 276, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Jibu siku ya dhiki, Mungu, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yake yote. Amen. Kisha isome tena Ayubu 22 mstari ule wa 21. Neno nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. Tuombe. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, watazame watoto wako wamesimama mbele zako kushukuru wewe. Wameona makuu ambayo umeendelea kutenda kwao. Bwana Yesu ni mwingi wa baraka, tunakusihi kwa kuendelea kuonekana kwa watoto wako, ukiendelea kuwamiminia baraka za kimwili na hata za kiroho, ili wakazidi kukuona wewe na baraka hizo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama pia umeendelea kuonekana kwa watoto wako hata walipokutana misiba, wewe hukuwaacha, ukaendelea kuwashika, ukaendelea kuwaimarisha na kuwafariji. Umekuwa msaada kwao, umekuwa nguvu kwao. Bwana Yesu, wanakuja mbele zako kizidi kukutegemea wewe, endelea kuwashika, endelea kuwaongoza, Mfalme wa falme, wakazidi kukuona wewe na uweza utokao kwako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, naendelea pia kuomba kwa ajili ya mtoto yule ambaye wazazi wake wametoa shukrani, lakini yupo hospitalini, ni mdhaifu wa mwili. Baba uliyewapa mtoto huyo, tunamuinua mikononi mwako, mikono yako yenye huruma, mikono yako iliyojaa uponyaji na uweza, kamfunike mtoto yule, kamlinde Mfalme wa falme na wazazi wake, wakazidi kukuona wewe na baraka zitokazo kwako. Yesu Kristo, naamini kwamba mkono wako wenye nguvu na uweza utaendelea kuonekana kutenda katikati yetu, tukazidi kupokea baraka na nguvu zako. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso na kufadhili. Bwana ainue uso wake awape amani, katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi kwa wakati sasa nitaomba kwaya ya Uamsho wataendelea kuimba tunapowakaribisha ndugu zetu hawa wafike hapa mbele kutoa shukrani zao kama mlivyojiandaa katika chombo kilicho madhabahuni, na kisha washirika kuungana nao kwa shukrani na bahasha zetu za ahadi pia tukitoa sadaka ya ahadi na shukrani. Basi kwa wakati kwaya wanapoimba, karibuni msogee madhabahuni kutoa shukrani zetu.
Mwokozi. Kristo afufuka kwanza, nao wengi baadaye, atakapokuja tena watatokea naye. Mavuno yatakuwako mwisho wa ulimwengu. Malaika wa Bwana alitoa habari kwake Mage, akisema ya kwamba amefufuka Bwana Mkombozi hayuko hapa. Habari kwa wote, habari kwa wote, nenda nawe, nenda nawe, amefufuka Bwana Mkombozi wa watu wote.
Tuombee matoleo yetu. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa shiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku uliyotupa iliyo njema kwetu. Tazama siku ya leo tunafurahia kufufuka kwako, na sisi Bwana Yesu tunaomba utusaidie tufufuke pamoja na wewe katika roho ya kweli. Baba wa mbinguni, tazama mipango yetu ambayo tulitegemea tutafanya wakati kabla ya kufufuka kwako. Tunakuomba Bwana Yesu ukaifanikishe wewe mwenyewe malengo yetu, mambo yetu mbalimbali. Tunakuomba Bwana Yesu kwa kufufuka kwako utusaidie.
Yote kapata kwenda kupata kibali mbele zako. Magonjwa yote, mikosi, balaa za kila namna tunazikataa, tunaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yako. Baba wa mbinguni, utusaidie tufufuke pamoja na wewe kweli kweli. Tazama Bwana Yesu, tunaombea hata kanisa lako, watumishi na wale wote ambao Bwana Yesu umewachagua kwa kusudi lako maalum, wasaidie, wape afya iliyo njema. Utujalie hayo yote kwa utukufu wa ufalme wako mbinguni, pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama jinsi nasi tunavyokosea, usitutie majaribuni, lakini ufalme.
Bwana akae nanyi. Mhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi wote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana ainue uso wake awape amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. E Bwana, sikia kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wapendwa, tunamshukuru Mungu ambaye ametuongoza tangu tulipoanza ibada hii hata sasa. Niwashukuru ninyi nyote kwa kushiriki kwenu katika ibada hii, na niwatakie sikukuu njema ya Pasaka, na niwakaribishe tena katika ibada za kesho kama nilivyotangaza. Pasaka ya pili kutembea na Yesu mfufuka, ibada ya saa 1 na ya saa 4 hapa Ngaruma, na pale Ebeneza ni ibada ya saa 1 tu. Karibuni nyote katika ibada hizo. Na pia niwashukuru kwaya ya Uamsho ambao wamepamba ibada hii kwa njia ya uimbaji. Mungu azidi kuwawezesha kuendelea kutumika vyema katika kipawa hicho ambacho Mungu amewapa. Najua wapendwa, leo kama nilivyosema ni siku ya kipekee, na upekee huo pia nimeuona kwa kwaya ya Uamsho. Upekee wa namna gani? Naposikia wakiimba siku za Jumapili, Jumapili za kawaida, sijawasikia wanaimba Kiingereza, lakini leo wameimba Kiswahili. Ameguswa amefanya nini? Amefufuka. Lakini si hilo tu, kama niwasikiliza vizuri na mama zangu hapa ambao wanaimba solo, ghafla wakageuka wakaimba bass hapo hapo. Sasa kidogo wakiimba bass, na mimi nakuwa kuna ujumbe wanaotaka kutupa, wanaomba kina baba, jamani, si tupo? Sasa kama kina baba tupo, kwa nini tuwatesa kina mama waimbe bass na kina baba tupo? Mungu amekupa vipawa jamani, ametupa vipawa vya kuimba na tuvitumie kuimba. Kwa hiyo niombe wale ambao wana vipawa vya kuimba jamani, najua kwamba Mungu amewapa wengi, na hata Biblia inatuambia kila mwenye pumzi afanye nini? Amsifu Bwana. Hebu niombe muingie pale kwenye kwaya ili ile sauti ya juu nini iwe na watu. Sijui nimeeleweka? Na mimi kwa kina Kwa uamsho wapo tayari kuwapokea. Ni sisi wanaume tuwe na utayari. Basi baada ya kusema hayo, niombe sasa tutatoka kumsifu Mungu kwa wimbo namba 104. 104, Yesu amefufuka, sitakuogopa kufa. Yesu amefufuka.
Vigelegele kwa Yesu. Come on, sing. Sifu Bwana, shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana. Ametukuka, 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 ametukuka. Huyu Yesu ametukuka, shangilia, sifu Bwana. Nenda tena mwambie, shangilia, piga kelele, shangilia, Bwana, e Bwana, jina lako la kumbukumbu lako mataifa yote, enyi watu wote humu ndani, mataifa yote, enyi watu wote muhimidini. Zaburi ya 150.
Sifuni kwa mfumo wa baragumu, sifuni kwa kinanda na kinubi,
Sifuni kwa matari,
sifuni kwa matari na kucheza, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
kila mwenye pumzi ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Unaelewa unachokisema? Ametukuka.
ametukuka milele, ametukuka.
Wazazi wanaingia. Wapi makofi na vigelegele? Asante sana studio. Asante. Wazazi wa Victoria, baba na mama, naomba tuwapungie wageni wetu mikono. Makofi kwa wazazi. Basi wazazi, tunaomba mkae kwenye sehemu zenu mlioandaliwa. Baada ya hapo, naomba wadhamini wa Victoria na watoto wote mkamchukue Victoria mumlete sasa kwenye high table. Wapi makofi? Walikuwa mabibi na mabwana, tunaomba tukae sasa. Wazazi wa Debora mupo? Wapi baba na mama wa Debora? Tupungie wageni jamani, baba na mama, tunaomba mtupungie mkono tuko mbali. Makofi kwao. Wadhamini mupo? Makofi kwao jamani. Asante sana. Kabla wazazi na wadhamini hawajakaa pale alipo mchungaji Vivian, tafadhali tunaomba tupatie sala. Mchungaji Vivian, pale ulipo tusaidie kwa sala.
Asante sana MC. Wakati huu tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya saa na wakati kama huu ambao mioyo yetu ina furaha kwa ajili ya Victorious. Asante kwa sababu ya wote ambao wamejumuika pamoja nasi kwa ajili ya tendo hili. Tunaomba Bwana ukapate kulibariki tunapolianza, tukaanze katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunaomba wale waandalizi wa champagne wapo tayari? Waandalizi wa champagne, basi studio naomba tuwakaribishe waandalizi wa champagne kwa ajili ya kufungua champagne. Tunaomba wadhamini ndio wanafungua champagne wenyewe. Na studio tuendelee.
Tuombe yule mwandalizi mwenye zile glasi sasa aweze kuwapatia wazazi glasi mbili pamoja na wadhamini kwa ajili ya kutosi. Yeah. Tunaomba mwamiminia wazazi sasa. Yeah. Hao ni wadhamini bwana.
Chosen generation, we've been called for to show His excellence.
Wadhamini pamoja na wazazi tushuke chini ili wageni wetu waliko pale walipo, ili tuweze kugonga zile chairs. Baba na mama, naomba tushuke chini sasa. Baba, naomba ushuke ngazi hizo, ushuke chini. Sijui ni babu anamwangalia mjukuu. Makofi kwao jamani.
We are a chosen generation.
Asante sana studio. Basi kumpongeza mwenetu, tunaomba wageni pale mlipo, naomba tusimame sasa. Kama una kinywaji chako naomba usimame. Mgeni mwalikwa pale ulipo naomba usimame. Mgeni Yesu amefufuka. Amen. Bado kuna watu wamekaa bana, sielewi kuna shida gani. Na kushangaa umealikwa hapo, unakunywa, unakula, bado umekaa. Ukiambiwa simama umekaa. Una matatizo yoyote umekaa. Kama una tatizo ukaa. Basi tunaomba pale ulipo mgeni mwalikwa, mabibi na mabwana, naomba shikilia glasi yako au chupa yako.
To show His excellence.
Mgeni pale ulipo, nyanyua chupa yako kidogo hivi, usinyanyue sana. Mgeni pale ulipo, tunatumia maneno mawili leo. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Victoria, karibuni sana. Wewe pale ulipo, naomba tuwapongeze wazazi pamoja na wadhamini. Wewe naomba tuende mbele sasa.
We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me.
Hey.
I know who
Makofi kwa Victoria.
God says I am. What He says I am.
Wewe.
Where He says I'm at, I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at, I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I walk in power. I walk in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. Every promise.
Asante sana studio. Basi tuombe wazazi pamoja na wadhamini, naomba tuchukue nafasi. Tunamuona Victoria kwa mbali. Wazazi wa Victoria pamoja na wazazi na wadhamini, naomba mtuongozee kwenda kwenye chakula. Wazazi pamoja na wadhamini, basi zoezi la chakula naomba mtuongoze sasa. Studio namba 3. Baada ya hapo, naomba mtasimama kiti kwa kiti, meza kwa meza, tufuate utaratibu. Asanteni studio.
Za sifa, mioyo ya shukurani, tunasogea mbele zako kwa kukushukuru. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Umefanya mengi Bwana,
Moyo wangu wakusifu,
moyo wangu wakusifu.
wakutukuza kwa yale umeyatenda Bwana.
Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Umetenda mambo mengi sana Bwana, na mioyo yetu inakusifu wewe Bwana kwa yale
Kwa yale umefanya,
moyo
moyo wangu wakusifu.
wakusifu,
Kwa yale umetenda,
kwa yale moyo
moyo wangu wakusifu.
umetenda
Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Bwana, umetenda mengi
Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Bwana, moyo wangu waku kwa yale
Kwa yale umefanya,
umefanya, moyo wangu wakusifu
moyo wangu wakusifu. Kwa yale umetenda,
kwa yale umetenda, moyo wangu,
moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana,
moyo
moyo wangu wakusifu.
wakusifu wewe, umetenda
Umetenda mengi Bwana,
e Bwana.
moyo wangu wakusifu.
Habarini mabibi na mabwana. Bwana mko kimya? Okay. Sisi kama wazazi, zawadi ya Victoria Edward Lyimo tumemfungulia akaunti ambayo ni fixed account, itamsaidia kipindi atakachoanza elimu yake.
Asante wazazi, makofi kwao. Asante sana studio. Wadhamini mupo? Mupo eh? Basi tunaomba neno kwa wadhamini.
Habari za jioni. Sisi kama baba na mama wa kiroho wa Victoria, tuna zawadi kidogo, mimi na mke wangu tutamkabidhi.
Wadhamini ndio wanakabidhi zawadi, makofi kwao. Victoria anasema asante mama mdhamini kwa zawadi yenu. Basi tuombe mama mchungaji. Mama mchungaji. Mama mchungaji karibu. Baada ya mama mchungaji tutakaribisha bibi na babu pande zote mbili. Mama mchungaji karibu sana. Mnaenda wote. Makofi kwao.
Marafiki wa Edward mupo? Hebu nyosha mkono pale ulipo. Marafiki mupo? Haya, karibuni studio, naomba tuwakaribishe marafiki wa Edward. Marafiki mkiongozwa na mtu wa Msimbazi pale, tunajua baadaye tunacheza hapo Salakana. Wapi marafiki? Baada ya hapo mtapata picha pamoja hapo. Marafiki wako watatu tu. Mtoto wa Kichaga huyo anajua pesa. Huyo ndo limo bana, utamwambia nini? Kashika za kwake bana, utamwambia nini? Mpaka dola anayo huyo. Naomba mpate picha pamoja marafiki wa Edward. Marafiki naomba mpate picha pamoja. Mupo? Basi niombe nikaribishe mashangazi. Baada ya mashangazi niombe wajomba. Mashangazi karibuni.
Tangu kuzaliwa kwangu, ujana uzee, hajawahi niacha.
Makofi kwao.
Kaniwekea nuru, nisihangaike kwenye shida,
Naomba mpate picha. Mashangazi, naomba mpate picha. Mashangazi msirudi, naomba mpate picha pale. Shangazi uliorudi, naomba ukapate picha. Wajomba mpo? Wajomba mpo? Au wameshatoa? Sawa sawa kabisa. Wageni waalikwa mpo? Karibuni wageni waalikwa. Naomba studio tuwalete wageni waalikwa.
Ndiyo maana niko hai.
Wewe.
Sikumlipa chochote
Naomba wabibi mjiandae. Wabibi mjiandae. Baada ya wageni ni wabibi. Haya, asante sana studio. Wabibi mpo? Wabibi mpo? Hebu simameni, makofi kwenu. Chezea bibi wewe. Wabibi karibuni. Huyo ndo bibi bana. Wewe.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona uwezo wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona ukiniponya, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona ukinivusha, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Asante sana studio. Wabibi, wabibi mpo? Hakika wabibi mmetufunika hapa. Bibi, naomba ukapige picha na mjukuu wako pale. Mpo?
Naomba tupate picha ya pamoja pale. Watoto wote tupate picha ya pamoja. Kama unajitambua ni mtoto, nenda kapate picha pale. Sorry. Baba Victor, naomba utoe neno la shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Onesmo Limo, ningependa kutoa shukrani kwa uwepo wenu leo, kwa sapoti yenu. Ninaomba Mungu akawabariki, akawazidishie muda huu mlojitolea leo zaidi na zaidi. Sina mengi, bali ninaombea baraka tele kwa Mungu wetu wa mbinguni.
Amen. Basi tunaomba mama mchungaji, tunaomba utufungie kwa sala.
Asante sana MC. Hebu tusimame wakati huu tuweze kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo tumekula, tumekunywa nyumbani mwa baba yake na Victoria na mama. Hivyo basi tuweze kuinamisha vichwa tuweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la mwana Yesu Kristo, tunayo shukrani kubwa sana kwa vile ambavyo tulianza na wewe na sasa tunamaliza na wewe. Umekuwa Mungu, umekuwa baraka kwetu kwa vile ambavyo umetupa hali ya hewa nzuri. Tunarudisha sifa na utukufu kwako. Tunasema asante kwa ajili ya familia nzima ya nyumba hii pamoja na Victoria. Zidi kumkuza mtoto Victoria katika afya na nguvu na hekima na maarifa zaidi sana akikujua wewe. Asante hata kwa ajili ya wazazi wake, wape afya njema waweze kumtunza mtoto Victoria. Asante kwa ajili ya kula na kunywa katika nyumba hii. Tunaachilia baraka zako katika nyumba hii Bwana, zidi kuwabariki wanachokishika na chochote wanachokifanya wakabarikiwe. Na tunapoondoka, nenda pamoja nasi, wanaotumia miguu, wanaotumia vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, tunavifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya upendo wako na nguvu zako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.
Amen. Asante mama mchungaji. Basi niombe tuendelee kukaa kwa utulivu huko studio, tukiendelea na nyimbo mbalimbali. Anajisikia kucheza atasimama atacheza.